Of course kwanza yani ni fitness level. Ukiangalia magoli, kuna magoli ambayo yani sababu usiangalie tu pale sababu ambayo imetokea pale kwenye eneo la 18 yard. Sababu unaweza kaiangalia labda kwenye eneo la kiungo au hata mpira uliharibikaje au mpira ulipoteaje mpaka ukapelekea mpinzani akaweza kuchukua na akaweza kuutilize. Kwa hiyo ukiangalia ni fitness, ingawa kwenye eneo la goalkeeping goalkeeper ameonekana kuwa na zile sifa za goalkeeper. Unajua moja kati ya sifa ya goalkeeper ni kuwa commanding. Yaani goalkeeper siku zote huwa lazima uwe una uwezo wa kuicommand safu ya ulinzi na sio kuielekeza, unaicommand. Unajua lugha ya golini au lugha ya ulinzi sio lugha ya kubembelezana kwamba aisee sasa inabidi ukabe. No, lugha ya ulinzi huwa ni lugha ya kufokea. Unamuona jinsi ambavyo alikuwa anawafokea mabeki, namna ambavyo na wakati huo anawafokea mabeki kina Dickson Job wakati mpira uko mbele, wakati zilikuwa zinapigwa counter upande wa kulia kwa Juma, anawaambia kwa ajili ya kwenda kufanya recovery. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa eneo la goalkeeping pia wameonekana kuwa na yani goalkeeper huyu ameonekana kuwa na instincts ambazo zinaweza kuwa na manufaa makubwa kwenye eneo la goalkeeping. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye mapungufu kwenye safu ya ulinzi utaona tu ni muunganiko. Kwa mfano kama kipindi cha kwanza alivyoanza kuweka holding midfield, I mean viungo wa ulinzi wawili, lakini bado ile discipline, tactical discipline, nidhamu ya kufuata maelekezo, kwa sababu kuna wakati wote ulikuwa unaona wamesogea, yani wapo karibu. Kwa sababu katika hali ya kawaida unapokuwa mmepewa majukumu ya eneo la holding midfield, maana yake ni kwamba hata kama atasogea wakati ule, kama ukiwa amesogea labda Mkoko kasogea au Zawadi kasogea, yani lazima mmoja lazima muwe hivi, lakini wote kama mmesogea mmekwenda mbele, maana yake ni kwamba ikipigwa counter upande wa kulia au ikipigwa counter upande wa kushoto, possibilities za one against one huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia ni hiyo tactical discipline, kwa maana ya nidhamu ya kufuata maelekezo ndio huwa ndio imeonekana na inaweza kapelekea kuwepo na makosa kwenye central defense. Sasa unajua unapojiandaa katika mechi za kimataifa, basi unatakiwa pia hata maandalizi yako yaakisi ushindani utakaopata katika mechi za kimataifa. Kama unajiandaa mechi za kimataifa halafu labda unacheza na African Lyon au unacheza labda na timu nyingine, hapana, hiyo huwa haiakisi. Ndio, ingawa siku zote kwenye pre-season huwa misingi ya kuijenga timu huwa lazima uanze na timu nyepesi, uende ndio uenze kadri unazidi kupanda ndio uende kwenye timu ngumu, lakini kwa sababu pre-season haipo, kumbuka msimu huu hauna pre-season, yaani wametoka juzi kama hivyo walivyoenda huko Morocco, wamekaa siku 4 siku 5, hata mechi hawajacheza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo pre-season msimu huu hapa hakuna. Kwa hiyo wanakuja kukutana na timu ambayo kwanza of course Zanaco wanashiriki na michuano ya klabu bingwa, na hapa wao pia uzuri ni kwamba wao walikuwa na pre-season na walikuwa na muda, wameiandaa timu zaidi ya wiki 3. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimewanufaisha Zanaco, na hasa unaona performance yao, unaona kabisa kwamba kwa mfano walifungwa goli, unaona kabisa kwamba wanalitafuta goli kutokana kwanza na speed, acceleration speed ambayo walikuwa nayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ilikuwa ni vile vile consistent. Wakati katika hali ya kawaida Yanga, moja kati ya kasoro ambayo ilionekana, unaona kabisa kwamba ni physical fitness, yani utimamu wa mwili ndio changamoto, yani ndio ilopelekea kipindi cha pili na katika baadhi ya makosa mengi yamefanyika kutokana na kuwa na kutokuwa na utimamu wa mwili. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kimeonekana leo ukilinganisha kati ya Zanaco pamoja na Yanga. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, hapana shaka kwa wachezaji ambao wameweza kuonesha uwezo, kwa sababu leo hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba utakwenda kuangalia muunganiko chemistry, kwa sababu wachezaji wengi leo ndio wanacheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo kutengeneza muunganiko sio kazi ya siku moja, sio kazi ya mechi mbili, mechi tatu. Inaweza ikachukua hata msimu mmoja au misimu miwili ili kuweza kutengeneza muunganiko. Kwa hiyo kilichokuwa kinaangaliwa leo hapa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu unapokuwa unasajili wachezaji bora, maana yake ni kwamba hata kama muunganiko haupo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja uwe na uwezo wa kuipa timu matokeo.